Wa Samia Mungu ameukataa. Na sawa. Hapa amechana shati. Amechana shati. Kachana nini? Anajaribu kujitetea. Mungu akisema amesema. Ukigusa basi si ukagombana na Bwana aliyesema, si nimesema jamani, Mungu amesema. Kagombana na Bwana aliyesema, sijasema mimi, Mungu amesema. Si mfuate Mungu huyo aliyesema, aliyokataa, kamuulize, kaongee naye. Ama kuthibitishie ama kubalia kurudishe. Unapambana mimi? Wenye akili wanaenda, Bwana Mungu naomba niambie, nimekugundua Mungu umenikataa. Nituma kosa yangu nimalize ili tuendelee. Baada ya kutubu kwa Bwana kwa kuua watu na kuteka watu, unanirukia mimi. Hivi unanijua unanisikiaga akili? Ukimgusa mtumishi wa Mungu umemgusa Mungu. Hakuna aliyegusa mtumishi wa Mungu abaki hata mmoja. Hata kama Mungu akwaje akasirika kasirika. Yaani niguse mimi, Mungu ambaye mtume kwenda anyamaze, akuache. Kwenye historia ya Biblia hakuna mtu aliyekumgusa mtumishi wa Mungu kweli akabaki salama. Historia iko wazi. Ukimgusa mtumishi wa Mungu kwa sababu ya hasira yako, kwa sababu ya ushabiki wako, unaingia mahali pabaya, utavuruga. Mimi niliwaambia kwenye ibada hapa, unamgusagusa Mbarikiwa, unaliingiza taifa kwenye mambo ambayo hutalitoa, unalitumbukiza maeneo ambayo ugomvi huu hutaumaliza. Walianza kugusagusa kwa Mbarikiwa, wanaanza kugusagusa kwenye chuma cha pua, watajua maana yake nini. Kisa ni nini? Nikwambie ukweli. Wataka Mungu asiongee? Wataka Mungu asiongee? Mimi nikasemaje? Nikasali, Mungu uliyemkataa, sasa naomba Bwana ujidhihirishe kama walivyogusa pindo na vazi la Samuel kalichana. Naomba na mimi Mungu amegusa vazi langu. Hili koti imetoka madhabahuni, nimelihubiria Jumapili, lina jasho la kurudisha misukule. Yaani koti lenye jasho la kurudisha misukule. Wanasema nilivua niliache kaunta. Mnalijua ile koti hilo? Lilikuwa madhabahuni. Lilikuwa koti ya kuhubiria. Hii si koti la mlevi. Hii kama koti la Elia linaweza kukawa mto. Nikaliacha hapo. Kama hiyo koti itawaumiza. Itawamaliza hii. Na jasho la madhabahuni hilo. Nikamaliza. Nilichosali tu ni kwamba Mungu sasa, kwa kuwa nimewaambia, wakifikiri kwamba labda nimejisemelea, wakafikiri hiyo sauti wataizima mimi kwa kuniweka mahabusu. Nikiwa mahabusu humu humu, ninaomba Bwana huko nje ufanye vitu ambavyo watajua nilichokisema ni kweli. Jana kaita waganga na wachawi Ikulu. Kaita waganga. Yaani vita inazidi kunoga. Yaani hasa kati ya Mungu na miungu hapa. Wawaita waganga na wachawi wote waje Ikulu, waje wote. Nitawapiga kama mtu mmoja. Mimi ni jeshi la mtu mmoja, naondoka zao. Naondoka nao. Na wachinja vichwa. Walikuwepo waliomwabudu Baali walikuwa 450. Elia akiwa peke yake na aliwashinda. Badala ya kuwaita watumishi wa Mungu wa taifa letu, unaita waganga, waganga, waganga. Eti wanasema oh, tumeita machifu. Machifu waje na usinga wa ng'ombe. Wamevaa mikorokoro hiyo. Yaani machifu ambao Nyerere alishawafuta miaka mingi iliyopita, unawarudisha. Baada ya kujivuna kwamba una mashehe angalau au na wachungaji na maaskofu, unaita waganga. Taifa hili taifa la Bwana, taifa la kumwabudu Mungu. Hatutaki laana, abebe mwenyewe. Abebe.
Hata siku moja. Unawaita waganga ndio wanazidi kuharibu nchi, ndio wanachukua na nyota yako kabisa, ndio wanakuharibu kabisa. Ita watumishi wa Mungu wakuombee.